Mungu, usinyamaze, usinyamaze Mungu, usinyamaze, usinyamaze Mungu we, usinyamaze, usinyamaze Mungu, usinyamaze, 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 usinyamaze
Wengine ni wajane, tunalimia kwenye mashamba yetu.
Haya, leo tizama, leo tumeathirika.
Mungu, usinyamaze Mungu, usinyamaze Mungu, usinyamaze Mungu, kwa wote tunaolia, usinyamaze Mungu, usinyamaze Mungu, usinyamaze Mungu, kwa taifa letu hili, usinyamaze Mungu, usinyamaze Mungu, usinyamaze Mungu, usinyamaze Yesu, usinyamaze Mungu, usinyamaze.
Usaidizi ni upi katika serikali? Na hatuna eneo tena la kwenda kufanya makazi. Tutalipata wapi? Tutaishi wapi? Na mali zetu hapa zimeharibika, kila kitu, na hata na hela vitu vingi vimeharibikia huko.
Bakyarawe, bakyarawe.
Masikini tunalishia watoto wetu, wengine ni wayatima, wengine ni wajane, tunalimia kwenye mashamba yetu.
Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7 imeandikwa kusema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Mungu, msikae kimya, wala musimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa kuu duniani. Msinyamaze wala msimwache Mungu akae kimya. Usinyamaze Mungu, mwambieni Mungu asinyamaze. Enyi wenye kumkumbusha Mungu, mwambieni Mungu asinyamaze. Mungu usimwache Mungu akae kimya, usimwache Mungu akae kimya. Mwambieni Mungu asimuache mtu yoyote anayetumia nafasi aliyonayo kutesa na kuumiza watu. Mwambieni Mungu asinyamaze, asiliache genge hili linalojinufaisha kwa rasilimali za wengi. Kakikundi kadogo tu haka kanakoishi kwa ukwasi na ukatili, ambapo wengine hata tukilalamika kanasema tunatukana matusi, tunatakiwa kupotea. Lakini pia mujue Mungu hatafanya kwa sababu tu ya maombi na vilio tunavyolia, na sisi tusipotimiza wajibu wetu wa kufanya yale alitutaka tufanye. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Isaya 1:17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, Teteeni mjane.
Tunahangaika.
Je, sisi tunatimiza hayo au tunaogopa kuwawa?
Tufanye nini? Tulelee wapi watoto? Tulelee wapi sisi na wanyonge? Tumehangaika mahakamani, marisiti tunayo, hawaangalii marisiti.
Tukiwambia wabaya waache
Tunayo kesi tuliyosema, wamesema wamefuta, mbona hawaangalii?
makosa yao, kwa sababu wanasema kusema ubaya wa mtu ni kuchanganya dini na siasa,
Wenye hela wanaenda kuhonga hela. Jamani, sisi wanyonge tuende wapi mama? Tuende wapi?
Anaondokaje? Nataka kujua kati ya Raimo na mkuu wa mkoa nani mwenye amri kuu?
au ni kumudhalilisha, ni matusi ambayo unatakiwa upotezwe.
Mimi najua rais. Wewe kama mkuu wa mkoa, amri kumsubiria nani? Afadhali siku mkuu wa mkoa angetuambia tuondoke, na nitegemea mkuu wa mkoa ndiye
Tunapomwambia Mungu kuwa sinyamaze, tuhakikishe na sisi tumetimiza tuliyotakiwa kufanya. Bado tunarudi, Mungu sinyamaze, usinyamaze Baba, usinyamaze wewe Yawe, usinyamaze, usinyamaze. Haleluya. Maombi yetu wenda yakidhi, hayatoshi, ila usinyamaze, usinyamaze. Maombi yetu ni madogo, hayatoshi. Kwa neema yako tu, kwa rehema zako tu, hata kama mimi nitapotea, baadhi yetu tutapotea, watu wema tutapotea, lakini Bwana usinyamaze. Mungu tukumbuke Baba, tukumbuke Yawe, kwa neema yako tu, kwa rehema zako tu. Hata mimi ninaona afadhali mungenipiga risasi ya kichwa nikapotea kuliko mfululizo wa mateso haya, kwani maumivu ya mwanangu ni bado yakali mabichi, niongezewe na gereza, ili hali naumwa, mke wangu anaumwa, fadhali kufa mwe. Kwani mnajua hata munitese vipi, mimi siwezi kuacha agano langu na Mungu la kupinga mabaya na kuhamasisha watu kutenda mema. Munajua siwezi kuacha nyie, nanitesa bure, naniumiza bure, nanitesa bure, naniumiza bure. We Yesu, we Yesu, wewe Yesu, wewe oh, nauone Mungu we, nauone Mungu we, nauone Yesu we, Yesu Baba, Yesu Baba, Yesu Mungu we, Yesu nauone inatosha, nauone Yesu we Mungu we, Jehova, we Kiara we, Mungu Baba, we Kiara we, Mungu Baba, we Kiara we, Mungu wewe, nauone Mungu, nauone, nauone Mungu, nauone, nauone inatosha.